Hujashindwa, tulia, uje tuongee, yako mambo uelewi, sogea, uje jifunze uelewe. Hapa tuna elimu, maisha, biashara, jifunze na maisha, upate na upendo, ujifunze maisha nchi za nje. Wewe karibu karibu, tujadili YouTube live tuongee.
Sasa tukiwa hapa Marekani, wewe utamdefine vipi huyu mwanamke? Ni vitu gani unafikiri ataonekanika kwamba huyu ni part of woman of dignity, kufananisha culture ya hapa Kimarekani? Unafikiriaje?
Kwa hapa Marekani, yani so kwa Mtanzania let's say anakuja kuishi hapa Marekani, tunakuwa na vitu viwili. Kwanza tuna zile culture zetu, kwa sababu hata kama uko Marekani miaka mingapi, lakini kuna zile baadhi ya tabia na desturi za wanawake bado unazileta mpaka huku. Au sio necessary Marekani, hata kama ukiwa nje ya nchi yako ulikozaliwa, kuna vitu ambavyo lazima vitakuwepo na kuna vitu ambavyo inabidi kama wewe ni mwanamke uviadapt. Mfano kama nyumbani unaweza ukasema kwamba okay, baba na mama, mama anaweza akasema kamua kukaa nyumbani, baba akaamda kwenda kazini. O wanaweza kusema hapana, wote tunafanya kazi. Lakini ukiona mara nyingi kama unajua mama yuko nyumbani na kazi ya nyumbani. Huku hata kama ukitaka kukaa nyumbani, sio wote wanakuwa na hiyo fursa wote kutaka kukaa nyumbani. Mimi kama mwanamke naweza nikasema nataka nikae nyumbani, nihakikishe kwamba natunza nyumba yangu, natunza familia yangu na watoto wangu as a woman, as a woman of dignity, that's what nataka maisha yangu yawe hivyo. Lakini kwa sababu ya tulikokaa hatuwezi, kwa sababu labda kipato inabidi wote tuende kazini. Na kwa mwanamke nikisema wa Kimarekani, yani anakuwa na power zaidi. Ndio kusema power, lakini wanasema kwamba kama wewe ni mwanamke unaweza ukafanya kitu chochote mradi tu mind yako imekwambia. Hata kama umeolewa, hujaolewa. Yani wewe kama mwanamke unaamua. Lakini kiculture kwa nyumbani inabidi kuwe na makubaliano. Wewe unaweza kuwa unasema mimi nataka niweze nikafanya hivyo, lakini kama mume wako anakwambia no, hapana, mimi sipendi, wewe unataka mimi nitaleta kila kitu. Kwa hiyo hapo kutakuwa na conflicts mbili kwamba kiculture unaweza uruhusi kufanya hicho kitu, lakini huko environment inakuruhusu. Kwa hiyo haikuruhusu. Kwa hiyo hicho ni namba moja. Lakini hapa mara nyingi naona kama vile hata wanaume wa Kiafrika nasema wanalalamika sana, oh, wanawake wa Kimarekani ukimpiga tu kidogo anaweza akakupigia simu polisi ukalala jela, umeona? Lakini kwa Tanzania hata kama kikitokea kitu kama hicho, sisemei tu kwa Tanzania, niseme kwa African country, ni mazoea ambayo kwamba sio kwamba ni mwanamke apigwe, hapana, lakini sio swala la mwanamke kwenda kumshtaki labda afikiri labda amemuumiza jicho or something, lakini hauwezi ukafanya kitu kama hicho. Lakini kwa huku na wao wanaume wenyewe inabidi wajipange kwamba oh, huku hii nchi sana sana za Marekani wanawake wamepewa sana uhuru, usipoangalia anaweza kupanda mpaka kichwani, umeona? Lakini kikawaida ni kwamba ni hile kusema kwamba wana uhuru fulani, yani sheria zina somehow, sheria kote ziko, lakini kama ufuatiliaji wa sheria kwa hapa Marekani ni zaidi, na vitu ambavyo labda unaweza ukasema kwa ma woman of dignity kusema mimi woman of dignity basi naweza nikamshtaki mume wangu saa zozote, hapana. Lakini una uhuru kama wa kupractice, naweza kusema. Yani una uhuru fulani tu, unaweza kusema jana mimi na mimi vile leo nataka nisome labda udaktari, or no, mimi nataka nikae nyumbani kwa sababu mimi kama wote mnakaa na uwezo. Kwa hiyo somehow kuna urahisi fulani kuwa nani kutegemeana na culture zetu.
Hey, ndugu mtazamaji, just in case kama ndio umeingia sasa hivi, unatusikiliza kutokea DMV, this is Let's Talk na AJS, ambayo dada Zawadi anatuelezea kuhusu a woman of dignity, atuelezea katika mtazamo of a woman of dignity katika nje ya nchi ambayo yeye anazungumzia kutokea Marekani. Kwa hiyo ningependa kumkaribisha dada Zawadi amalizie katika maelezo yake huu mtazamo wa mwanamke mwenye heshima akiwa nje ya nchi ya Tanzania. Dada Zawadi, naomba uendeleze tafadhali.
Asante, asante dadana. Yeah, nilikuwa nataka kumalizia tu kama pointi mbili tatu kwamba kwa mwanamke ambaye anaishi kwa Marekani, ni wanawake wa nisema si wanawake wa Kimarekani au wote ambao Tunaishi kwa Marekani kwa wanawake, kuna vitu ambavyo jamii ya Kimarekani vinawapa kipaumbele ambavyo vilikuwa vinawakandamiza wanawake au yule mwanamke awe aishi kihadhi, woman of dignity, how we expecting her to live, right? Sasa kisheria wameweka vitu kama violence against women, kwa maana moja nyingine kitu ndio unapigwa, lakini kuna sheria ya nchi ambayo at least inakuruhusu kuripoti hivyo vitu. Kwa ina maana hata yule mfanyaji yale makosa hataweza kuyafanya kwa sababu anajua kutakuwa na sheria ya kumlinda. Kielimu, serikali vile vile imewapa vipaumbele wanawake kielimu zaidi, kwa sababu unaweza kusema kwamba ndio naweza nikawa nazungumzia nao culture wise, kama nyumbani kama una watoto wako wanne, wote we mzazi hela labda haitoshi, lakini unaweza kusema ngoja nimpe mtoto wa kiume kwa sababu mtoto wa kiume kama ndo wa ukoo, umeelewa? Lakini kwa huku kwa Kimarekani, yani mwanamke anapewa hicho kipaumbele vile vile, yani somehow kama mzazi unasema mimi mtoto wangu ana right kama mtoto wa kike kupata elimu. Vingine kama vile justice systems, zile uhalifu, umeelewa kwamba ndio sio kwamba wanaume hawafanyi uhalifu, lakini vile vile mwanamke na yeye anapewa kipaumbele kupata mbele, kama ukienda mbele ya hakimu, mbele nini, anakuwa na haki kama yule mwingine. Vitu kama hivyo. Even recently kwamba ile kuvote, zamani hata mwanamke alikuwa hawaruhusu labda kupiga kura, lakini sasa hivi sasa kwa ukiangalia kama ki culture wise kwa hapa Marekani, na ndio maana wanasema kwamba huku wanaume kwamba ukimleta huku mwanamke inakuwa 50-50 or something, no, kwa sababu culture yao yani yule wanamwezesha, wanamfanyia urahisi fulani kwa mwanamke kuwa na ile nani no dignity, kuishi yani ile heshima ya mwanamke kuendeleza, unaelewa? Na hamna cha kusema kwamba labda huyu mbona siku hizi ana demand sana au mbona anataka nini, kwa sababu culture yenyewe tayari inawapa vipaumbele wote. Kwa hiyo inajikuta rahisi hata yule mwanamke mwenyewe aweze kusema kwamba mimi nimekandamizwa, sikuweza kupractice kitu ambacho yeye anataka kufanya, umeona? Kwa hiyo tayari kuna system in place kumsupport huyu mwanamke kuweza kufanya vitu ambavyo angependa kufanya. Yaani hata kama mwanamke mwenyewe anaweza kuamua kwamba mimi nataka nichukue kitu ambacho nasema wewe huwezi kuendesha, let's say nataka kuwa dereva wa matrekta, umeelewa? Truck nini tractor? Truck. Kwa hiyo akasema kwamba hii kazi mbona ya kiume, umeona?
Yeah.
Oh, mimi nataka sijui, unajua. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani nahisi kwa culture ya Kimarekani inampa uhuru huyu mwanamke kuweza kujiheshimisha zaidi, kuweza kufanya kitu ambacho angependa yeye kufanya. Unaweza kuendelea.
Very interesting. Thank you so much, Dada Zawadi. Ina maana kwa culture ya huku Marekani, kwa jinsi nilivyokuelewa kwamba inapunguza ile risk za kufanya wewe uweze kudrop katika hii cycle ya women of dignity, kwamba kwa sababu kuna some more privilege zinakupunguza wewe kuwa katika ile risk ya kwamba we mwanamke umevunja sheria hii, kwa sababu we katika uvunjaji wa sheria hiyo ulikuwa unahangaika ili upate haki yako ya kwenda kutafuta, unajua, kwa sababu sasa hivi karibuni tutamsikiliza Bishop Nyesaki atupe tofauti ya kule nyumbani, umeona? Sasa kwa mfano hapa nilikuwa najaribu kukusikiliza vizuri sana na kukuelewa. Ina maana kama sisi wanawake ambao tunaishi hapa Marekani tukiwa tuna hizi privilege nyingi mbalimbali, inatupa faida gani sisi ya kuweza kwamba inatupa advantage ya to maintain our dignity, umenielewa? Yani kwamba yule mwanamke ambaye anapungukiwa hizi privilege ana riski gani ya kumfanya a drop? Kwa hiyo labda mama Bishop hapo tutakaporudi kwako, ukikompea, umesikia hizi nyumbani hapa Marekani wanawake wanasaidiwa sana na wanawake wanasaidiwa sana, haya mambo hata ya abusive inakuwa una haki kiurahisi, una ripoti kiurahisi, ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo kwamba labda mwanamke ashindwe mwenyewe tu kujiheshimu, kujiweka, kumaintain ile hadhi yake, lakini hivyo vitu havimweki yeye katika riski ya kufanya ame Anagombania haki yake sana mpaka jamii muone amejivunjia heshima au amemvunjia heshima mwenzake, mwenzi wake au wazazi, vitu kama hivyo, kwa sababu tuna privilege fulani katika jamii ya Kimarekani, si ndivyo nilivyokuelewa?
Na hapo kuongezea tu, unaweza kuta mfano kwa hapa Marekani mama na baba wote mko kazini, tuseme kama umeolewa, si ndio? Mmerudi kutoka kazini. Lakini mkirudi kutoka kazini kama ni maelewano tu kwenye nyumba, lakini unakuta ni mara chache sana kwa hapa, yani baba ambaye tu kukaa asifanye chochote, wote mmerudi kazini, mama ndo afanye kila kitu. Umeona? Kwa hiyo hapa baba ataamua aende na mimi nimsaidie. Sio kama atapika kila siku, lakini nasema wakati mke wangu anapika ngoja nijaribu kufanya kitu fulani ili vile vitu viende. Lakini kwa kiculture naona kwa Tanzania sidhani kwamba unaweza ukafanya hivyo alafu bado ukaona kwamba kama mkwe wako au mtu mwingine akiona akasema huyu mwanamke huyu alau labda mwanangu amelishwa limbwata hapa au hana heshima kabisa. Unaona mtoto wangu yuko anafua or something, umeona eh? Lakini kwa huku kwa sababu environment iliyokana hapa, kwa hiyo inamsaidia kidogo. Sio kwamba nyumbani mama yule ambaye hachoki, kwa sababu wote wametoka kazini anachoka, lakini anajua mimi ni moja ya wajibu wangu, ni moja jamii, ndio heshima yangu mimi. Kama mume wangu atasimama itakuwa kama siko kwenye heshima, ingawa atakuwa amechoka. Sasa ni hivyo. Sasa unaweza ukavifanya hivyo kwa nyumbani, lakini unaweza ukavifanya kwa huko Marekani kikawa kitu cha kawaida, kwa sababu schedule zetu na kila maisha yetu ya haraka haraka ni kitu cha kawaida. Lakini sasa ukikifanya nyumbani hicho hicho itakuwa tofauti, kwa sababu culture sasa nyumbani hapo bado haitakuwa rafiki kwako.
Mbona bado hujashinda?